Kama kawaida yangu, Mbea Shobodundo Ubavu Online TV, niko mtaani leo. Mapya yameonekana maeneo haya baada ya bibi mwenye umri wa miaka 70 hadi 80. Inasemekana kwamba bibi huyu ni mchawi. Watu wengi wamekusanyika eneo hili na kushuhudia tukio hili la waganga wakimtoa uchawi bibi huyo. Video ipo mwanzo mpaka mwisho.
Uchawi umetoa hela yako mfukoni. Ondoka nunua uchawi. Simaanishi hivyo. Ila wewe bibi unaroga vizuri tu. Na chale zako zimetimia kwanga kamili. Sitaki kumficha nafsi, nimeamua kuja kuongea kweli, sio hapa tu. Sawa. Asante. Simaanishi kwamba nitaongea hapa nikimaliza kana nyumba nyingine nifiche. Mimi sifiche kwa sababu wewe kama unaweza kuniroga na mwanga kwako umetimia. Mimi mbona natembea mule kila siku niroge basi. Kama kuna kwenda shindikana nipatie maana mate yangu haya. Mtu anaweza kuloga niroge mimi.
Nyayo.
Unyayo. Sitaki na viatu. Anaweza kuniroga okote nyayo yangu, mavi yangu nako kunya akaokote kama anashinda mote. Aniroge mimi mbona mtoto mdogo tu. Mimi nina mambo gani ya kushinda kuniroga? Mambo!
Poa.
Bibi. Bibi. Naweza kukwambia kitu kimoja. Uchawi na wewe hauhusiani. Hata siku hiyo moja. Ila wewe unaloga kwa sababu kujijua. Na ndio maana utakuta ndoto zako ukilala za ajabu ajabu, usingizi wako wewe upate. Uzaa kuchukua mule ndani ule mdogo bwana. Unakuja tu. Unakuita hapo mlangoni. Jina lako nani? Fatuma. Fatuma hoja kutika kwenye ndoto. Usinifiche. Fatuma, eh! Safari. Unachukua hiki kimetangulia mbele kwenye nyumba unafungua unaua ukimaliza unaua. Mpaka wanao mwenyewe unaua wewe mwenyewe. Mwenyewe hujui unakaa tu ndani unalala usingizi maisha yanaenda. Unakula ugali unapika unacheka na familia yako. Wewe mwenyewe haujui. Sijamaanisha kuwa mchawi. Sijamaanisha kuwa kwa mantiki hiyo bibi si Hausiki na uchawi wa aina yoyote.
Mchawi. Mchawi.
Kibali hakiruhusu kumtangaza mchawi.
Jamani, ndonga sio ya kwake.
Huyu bibi sio mchawi. Hausiki na uchawi huu. Ila huyu bibi anatumikisha mwenyewe pasipo mwenyewe kujijua. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kwa mantiki hiyo bibi una chale za kiuchawi zilizokamilika. Hatuwezi kukunyoa kwa sababu kibali chetu hakiruhusu wewe kuchukua nywele kukunyoa, ndio maana tumepiga unga huu hapa pembeni. Mambo mengine yanayofuata ili ujitoe katika eneo hili.
Mengi yalitokea eneo hili baada ya bibi kutolewa uchawi.
Tumeelewana vizuri?
Ghafla mganga mwingine alidondoka chini na kuzimia, wenzake wakamnyanyua na kumpeleka kwa wataalamu ili waweze kumtegua. Huyu unaomuona ndiyo aliotoa uchawi eneo hili. Huyu ni mganga mkuu ambaye ndiye aliongoza kumpa shida eneo hili ili mwenzake kumkomboa. Kila mtu ameshangaa baada ya kutolewa uchawi bibi, lakini mganga hali yake ni tete. Je, hali ya mganga itakuwaje? Atazinduka ama atazima moja kwa moja? Mimi naitwa Shobodundo, Mbea Chukunyuku Ubavu Online TV. Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, utaona kilichoendelea mbele yake. Jitihada za kumwokoa mganga huyu zinaendelea eneo hili. Hawa ni waganga wenzake wanajitahidi kumwokoa mganga mwenzao ambaye amepigwa na chuma kizito kutoka kwa bibi mchawi. Watu wengi wameshikwa na bumbuazi eneo hili na waamini hiki ambacho kimetokea. Kila aina ya uganga unafanyika hapa. Kama unavyomuona, huyu ni mganga ambaye amezimia, bado hali yake haijakaa sawa, bado hali yake ni tete, na wanajitahidi kumwokoa mganga mwenzao ili atoke. Kweli uchawi hupo. Hawa ni waganga wasaidizi wanapiga nyanga kama unavyowaona.
Mtoto huyo, mtoe mtoto huyo. Mfungue mtoto, mfungue mtoto, mfungue mtoto, mfungue mtoto. Habari ambazo zinaendelea kutembea maeneo haya baada ya waganga kufika kutoa uchawi, watu wanaanza kupandisha mashetani mbalimbali huko eneo la tukio, na tunachukua matukio yote hapa. Mimi naitwa Shobodundo Mbea wa Ubavu Online TV, nakuletea yote ambayo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Nani?
Huyo hapa anataka kupita. Nyinyi mnang'ania mbele
Hebu pisheni kwanza kutatiwa jasho.
Haufunguliwi. Pauona. Eti baba. Baba ufunguliwe.
Wa mbele wa inama wa nyuma tupate kuona. Kisha mwenzio wa nyuma aone. Kaa chini mwenzio wa nyuma aone.
Tukae chini jamani.
Tukae chini nyuma aone.
Nipate kuona.
Nipewe uzembe.
Hapo nataka nikae karibu na mke wangu.
Mwingine huku.
Hapo sasa ndio wewe na mke wa wake au takuwa sikutendei haki. Pita mbele.
Sauti yangu haiendi mbali, tusikilizane kwa makini. Ukitoka hapo kwenda kutangaza vibaya, mimi na wewe nakufuata mpaka kwenu. Sisi tumeelewana vizuri?
Chama tunakusikia.
Kila siku tunapita kwenye nyumba tunasema huyu sio wake kawekewa. Uongo kweli?
Sana.
Na hata mkifika nyumbani mwenu mnajiuliza huko ni sio kwake au ni wa kwake?
Sahihi.
Mnajiuliza sana. Sijamaanisha kwamba huyu bibi ni wa kwake, lakini ila mbele ya safari nitajua nachokiongea. Mambo! Jana sijaja, juzi sijaja, nilikuwa siku mazingira haya. Niliondoka kidogo. Mimi mwenyewe tunaenda kula bata. Sisi tumeelewana vizuri?
Ndio.
Huyu bibi anasema watoto wake sijui uko walali. Yeye mwenyewe watoto wanaondoka kama mvua. Ndio kwa maelezo yake yeye mwenyewe.
Ndio.
Simaanishi huyu bibi kaenda kutafuta uchawi. Anaongea naye. Nimebaki kuongea mimi sasa peke yangu. Kama unaongea unataka kuongea rudi nyumbani kalale. Kama unataka kusikiliza nisikilize mimi ninachokiongea. Sitaki umbea na unafiki mkifika nyumbani mwenu mkaa mnapika ugali kwa mezani. Mimi sina tanki hata wala sina. Mkifika kwa mezani mnasonga ugali hivi. Eti wewe kaambiwa sio mchawi na kila siku uchawi. Mnisikilize kwa umakini nyinyi wananchi, mnielewa vizuri? Alafu sasa nisikie pembeni, niletee kwenye kiroba afu sitawi maana nitamwambia tu bibi aje ofisini pale tumalizane. Alafu nisikilize sauti pembeni. Nataka niongee mimi nisikilize peke yangu kwa sababu sauti yangu haiendi mbali. Tumeelewana vizuri? Mambo!
Poa!
Mambo!
Poa!
Nisemeni siseme?
Sema!
Semeni siseme?
Sema!
Nipige!
Piga!
Asante kwa ushirikiano. Bibi yetu wananchi wake au watoto wake wanakufa nyumbani. Wanawe wenyewe hawalali kwa amani. Kila siku yupo kwenye majonzi. Sijamaanisha kuwa bibi ndio mwango sababu nimekuwa kwenye kivu jamani, mnielewe vizuri. Hausiki tu na ile uchawi. Ila bibi alihusika na uchawi. Na ndio maana atakuja mganga ataondoka. Akija mwingine anakuja tena upo. Anatoa au bibi alishakutoa kitu kama hiki. Anakuja huyu anatoa chake kaondoka. Mbona shida yenyewe mlitoa hii inakuwaje? Mnakuja tu mnachukua hiki unaondoka, unachukua hiki unaondoka. Shida yenyewe kiko kinakuja kiko wapi? Tuishi wapi? Tuishi kwa hapo. Bibi wewe unaloka. Sijamaanisha kwamba Ataendelea kwa mataira miaka yote, miaka 3000, miaka 1000.
Mataira. Sio tukani kimya.
Wataendelea wachawi kuwa mataila, sisi bado tupo.
Mataila.
Sawa sawa. Sasa wachawi hawa walikuwa wana akili na ufahamu, wameleta mzigo huu nia na mazumuni kuja kuitesa hii familia, kuja kuihangaisha hii familia. Makofi yale pale. Bibi kama bibi jamani, afahamu na wala hajui.
Wala juu.
Kwanza bibi mwenyewe na watu wake kichwani wanaomsumbua wako choo. Watu wanapambana, watu wanahangaika wa kichwa, lakini uwezo wao mdogo, vitu vikubwa. Makofi yale pale. Na bibi kalipia nyumba zote hizi mbili zimulikwe. Nyumba ya mwanawe tukamwambia hamna tatizo, lakini anasema mwanangu halali, halali mama, halali. Angalia vizuri, maliza uganga wako. Makofi yale kule yale. Nikamwambia mama, nimeangalia na kuangalia sijaona kitu cha kuchukua katika mji huu, ila maruerue yanayotoka humu yanamfikia na mwanao. Sawa sawa.
Wewe vipi, mbona kwa wa chini?
Kwa hiyo mimi siongei mengi, nitamwita Dokta. Wewe bwana, njoo wape kidogo hapa. Usijifiche sana.
Wape dawa.
Njoo wape kidogo. Sikia katika kiroba aje kuwapa kidogo. Na wao waliziki wachawi walifanya fani 20 na ngapi? 28.
Ukitoka hapa mko 10.
Eh.
Nipe dada kubwa.
Nani?
Dada kubwa.
Ah. Sigara.
Kutoka hapa
Sasa
Wewe nipe dada kubwa hiyo. Nitoke.
Hiyo huko.
Mambo.
Poa.
Sauti yangu mimi unajua kama jeuri kuliko watoto nataka kama viroba umeshanisahau. Niliondoka siku tatu nilikuwa sipo. Niliondoka zangu huko mbele ya safari. Nilinakonoga chai. Mambo.
Poa.
Asanteni sana. Bibi, mama mwenye nyumba yuko
Yupo kule.
Kaitwa wapi? Kaenda kwa semina. Kaenda kufanya
Mimi nakusoma.
Amwite huyo jamaa alitoka hapo wewe.
Bibi! Ukimaliza afu niletee bibi.
Na mimi nalipwa.
Wewe unalipwa. Sio kazi yako. Nataka sitaki sasa niongee mpaka afike bibi.
Haya.
Basi kaka dudu leo weka chini.
Mimi naondoka.